Habari za muda huu, wajasiriamali wenzangu pamoja na wapambanaji popote pale mlipo katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa majina anaitwa Fadhili Mfaume, ni mjasiriamali mdogo, napatikana katika mkoa wa Lindi ndani ya manispaa ya Lindi mjini. Kwa siku ya leo nimekuja kutoa elimu zaidi kuhusiana na ufugaji wa sungura kibiashara, na ni sungura wa kisasa. Sungura wana faida mbalimbali na faida nyingi sana ambazo zinapatikana kupitia huyu mnyama sungura.
Sungura ana faida mbalimbali ikiwemo faida ya kwanza ni nyama yake. Nyama ya sungura ni nyama ambayo ina wingi sana wa protini kuliko nyama nyingine yoyote ambayo kwa wanyama ambao tumeshazoea kuwafuga ukilinganisha na ng'ombe, mbuzi, kondoo pamoja na nguruwe. Ila pia nyama ya sungura ina protini ya asilimia 21, ina nini mafuta kidogo sana, yani tukizungumzia ni cholesterol. Ila pia ina wingi wa calcium. Na kwa namna nyingine nyama ya sungura kwa sasa hivi inashika hatamu, yani sokoni inahitajika kwa wingi sana, na soko lake sungura ni kubwa mno kulinganisha na masoko mengine. Ila kwa sababu sasa hivi wengi vijana wengi au wapambanaji wengi hatufahamu umuhimu wa sungura huyu pamoja na mazao yake kwa ujumla. Manake sungura ana mazao ya aina tatu mpaka nne. Zao la kwanza ni nyama yake, ana zao pia la mbolea ya mavi na pia ana zao la mbolea ya mkojo. Ila pia kwa namna nyingine nyama ya sungura kwa sungura mwenyewe kwa sasa hivi sokoni anaanzia kwa bei ya shilingi 10,000 mpaka 60,000, inategemeana na ukubwa wake na inategemeana na kampuni ambayo inakuja kununua kwako. Maana yake tukizungumza kwa upande huo, sungura ni mnyama ambaye ana faida kubwa mno, ingawaje wengi sana tulikuwa tuzitambui faida hizi. Na mimi nachukua nafasi hii kuwaamsha zaidi wakazi wenzangu wa mkoa wa Lindi na Tanzania kwa ujumla, tupate kuipambania fursa hii ili tupate kuuza sungura kwa wingi. Ni mnyama ambaye anaweza akatutoa katika maisha yetu kutoka katika hali ya chini na kwenda hali ya juu. Ukija kukiangalia kwa upande mwingine, sungura anakula chakula kidogo kama hiki mnavyokiona. Hii ni pellets. Pellets kwa siku anakula kuanzia gramu 100 mpaka gramu 200, na anakula majani. Na katika majani anakula majani ya aina mbalimbali. Manake anakula nyasi, anakula majani ya aina yote ya mboga mboga, tukizungumzia mchicha, spinachi, matembele, sungura yote anakula. Na anakula vyakula kama tuzungumzie majani pori pia. Ila majani pori kuna mfumo wake wa kuyaandaa ili yakauke vizuri na utawalisha sungura wako. Manake sungura wako watakuwa na afya nzuri zaidi. Tukija kwenye faida yake nyingine ya sungura, sungura hachukui eneo kubwa katika ufugaji wake. Kama mnavyoona banda lake hilo ni futi 2 kwa 2. Umeona, mpaka mwingine unaweka 2 kwa 3 na inamtosha kabisa na anapata kukaa bila shida. Kwa hiyo kwa nafasi hii naomba kuchukua nafasi SIDO kuwaomba zaidi wapate kutusapoti kwa namna moja au namna nyingine. Najua sapoti zao nazifahamu na mimi mwenyewe ni mmojawapo ambao nimepata sapoti kutoka huko, ila naomba wazidi kututangazia zaidi ufugaji huu wa sungura kimkoa zaidi, ili na sisi tupate kuingiza kipato kwa wingi zaidi. Tukija katika upande wa uzazi wa sungura, sungura ana uzazi mkubwa sana. Kwa sungura mmoja kwa mwaka anafika kuzaa mpaka kuanzia mara 5 mpaka 6. Inategemeana na wewe mwenyewe utakuwa unamwandaa kwa vipi. Kwa sababu sungura mmoja, sungura anashika mimba kwa muda wa siku 32 tu. Nazungumzia ni mwezi mmoja. Anaweza akifika siku ya 32 atazaa, na akizaa atanyonyesha kwa muda wa mwezi mmoja tu. Akitoka hapo unaweza ukampandisha tena. Na uzazi wake sungura anazaa kuanzia mtoto mmoja mpaka 12. Asilimia kubwa sana ya sungura ndio inacheza kipande hiko. Wengine wanazaa 6, 7, 8 mpaka 12. Ila kuna asilimia chache ya sungura ambao wanatoka kuanzia watoto 12 na kuendelea mpaka mwingine anafika watoto 18 mpaka 20. Ila hao ni sungura wachache mno. Ila wako wengi sana wanacheza katika daraja hilo la 1 mpaka 12.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wajasiriamali wenzetu kujifunza kupitia kwetu, na tuna madarasa yetu ambayo tunaendesha kwa kila mwezi, na mwezi wa pili tutaanza tarehe 1 mwezi wa pili, na tutafundisha kwa muda wa wiki moja pia kwa kutumia WhatsApp ambayo wa namba 0623 19 12 38. Kwa hiyo tunawakaribisha pia kujifunza kupitia kwetu sisi ni FAM-TZ, na unaweza ukajifunza kupitia chaneli yetu hii ya FAM-TZ ukapata mafunzo zaidi ya ufugaji wa huyu mnyama sungura. Sungura tukirudi kwa upande mwingine, ila pia tuna vitabu vyetu ambavyo vitabu tunauza kwa shilingi 10,000 tu cha ufugaji wa sungura. Unaweza ukajifunza pia ukapata kufahamu jinsi ya ufugaji wa sungura kiundani zaidi na ukapata kufuga hata wewe mwenyewe nyumbani ili tuongeze kipato. Kwa sasa mkoa wetu tunajua tunazalisha vitu vingi sana, ukiachana na korosho, ufuta na tunapata sana samaki, ila tuamke pia kwa pamoja na tuingie katika ufugaji huu wa sungura, kwa sababu Mungu ametubariki, tuna maeneo ya kutosha katika mkoa wetu wa Lindi na nchi nzima kwa ujumla. Ila pia tukija kwa upande mmoja kwa mkoa wetu huu bado hatujafunguka zaidi katika ufugaji, na soko la sungura ni kubwa sana, kubwa sana, na sungura wanahitajika kwa wingi mno mno mno. Kwa hiyo tuna uwezo tukazalisha wengi, tukapata kuwavutia kampuni nyingi zikaja kununua katika mkoa wetu kama wanavyofanya katika mikoa wenzetu wa mikanda ya kaskazini, kama tukizungumzia Tanga, tukizungumzia Arusha. Ila pia hili ni zao la sungura. Tunakuja kwenye upande wa mbolea ya sungura. Ndio maana nikasema sungura vitu vyake vyote ni mali. Hapo unaona mbolea hii ni mavi ya sungura. Mavi ya sungura pia sokoni linahitajika. Na mavi haya ya sungura yanachukua kwa kilo moja ya sungura inacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 750. Ndio maana umeona mimi nimeyashika, naona nahisi kama nimeshika pesa. Ingawaje mwingine anaweza kaona kwamba nimeshika mavi ya sungura, hiyo ni pesa. Ndio maana naamua kuandaa video hizi ili kuamsha vijana wenzangu pamoja na wapambanaji tuingie katika soko hili la ufugaji wa huyu mnyama sungura. Tutapata manufaa makubwa zaidi na tutapiga hatua moja ya kimaisha kutoka tukapandisha uchumi wetu. Ila pia sungura ukiachana na hii mbolea yake ukauza na wewe mwenyewe ukafanya katika nani, tunawashauri pia wajasiriamali wakulima wa mboga mboga katika mkoa wetu wa Lindi na Tanzania kwa ujumla waanze kutumia sana mbolea hii. Hii ni mbolea original kabisa ya mkojo wa sungura, na hii mbolea ina kiambata cha NPK ambacho kiambata ambacho ni muhimu zaidi katika ukuaji wa mmea wa aina yoyote, ila pia ina amonia kwa wingi sana ambayo inasaidia kufukuza wadudu na kuua kabisa katika mimea, kwa sababu hii inatumika kama fertilizer. Yani kufukuza wadudu na kuua mimea, nani wadudu katika mimea yetu, ila pia inafanya kazi kubwa ya kurutubisha mimea, kurutubisha udongo. Kwa hiyo na anahitaji kwa sasa, kwa mimi tunauza shilingi 5,000 lita moja na 25,000 lita tano. Ila kwa kampuni zile zinazonunua zinaanza kununua kwa lita moja ya mkojo wa sungura grade A kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Umeona jinsi gani kwamba sungura anadili na ana faida zaidi. Pia tunawakaribisha katika madarasa yetu tutakayoanza hiyo. Asanteni na karibuni sana.